There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Hey, hello, hello, good people. Mnashindaje? Ama mmeshindaje? Mmekaa vipi? Mimi niko salama. By the way, OCS anafanya tu mimi ninasikia kucheka tu. Yaani mimi kuna mambo yenye ninaangalia hapa naona kama kuna watu wajinga, kama kuna watu wajinga dunia hii ni OCS. And by the way, mtu yeyote yule mwenye unapenda, unaona anapenda anakakaa kama anapenda penda mambo ya wasichana wasichana wa maraya maraya hivi, siongei kwa ubaya, lakini hata wewe unaweza ukafanya your study ukaona any man, mwanaume yeyote yule mwenye akishaona skati yeyote piu, anapita nayo. Akishaona mtu yeyote yule hata amemzungumzia hivi tayari ashaanza kumpromise heaven. Hey! That man to survive is very dangerous. Maisha yake yanaweza yakakaa hivyo hivyo, maisha yake yanakaa ya matatizo, mashida, hata kama ako na pesa. Huenda kuna stage in life angekuwa amefika, labda ako na gari yake, labda ako amejenga manyumba huko ya marentos mahali fulani fulani, lakini kwa sababu ya ladies, maana yeye ni kitombi, kitu ya kwanza, yeye akiona skati hataki kuachana nayo, piu, lazima apite nayo. To survive it will be very difficult for such a man. Sasa angalia OCS. OCS mimi namwangalia nashangaa, akili zimemuisha kabisa. Amesahau nyumbani yuko na bibi, lakini ni kawaida yake. Tumeona hivyo yeye, that is the kind of life OCS amekuwa akiishi. Ni akae na mwanamke miezi 4 ikiisha, toa yeye, leta ingine. Akae na yeye kidogo, miezi ikisongea ikisongea kidogo, akishapata kile kitu alikuwa anataka, toa yeye, leta ingine. That is the kind of life OCS amekuwa akiishi. Hey. Hajui sasa hapa ndio kunaenda kusimwa, kumeisha. Eti you ladies from Lamu, you are so romantic. Kwani hata anapomwambia eti nyinyi wanawake wa side hii mnakaa so romantic, which means amejaribu ngapi ndiye akajua they are romantic. Hey, eti nikuchukue Nairobi tena na kuchukua na ndege. Kwisha. Huyu jamaa ameisha. Huyu jamaa ameisha. Any aim ambaye alikuwa nayo, it's just a dream as from today. Mimi hapa sasa nangojea tu nione niweze kufanya rest in peace, rest in pain, OCS. Manake yale yenye ametembeza watu, yale yenye amefanyia watu, hafai even ku rest in peace. That man need to rest in pain. Akufe kifo cha uchungu na asije akaonekana kabisa. Manake the moment atabaki hai, this man he will come again to the drawing board. Tena mtamuona. Asaanza kupatiana fake promises. Fake promises. Hebu nione kidole yako kama uko. Kwani kidole tu peke yake ndio inaonyesha mtu kama ako na bwana ama na bibi? Bure kabisa. By the way, kama kuna watu wajinga, kama kuna watu wasenzi ambao mimi huwa nawaambia OCS is the best msenzi in the world. Yani the best in terms of usenzi. Yeye ndio wa kwanza kabisa kwa watu wasenzi. Imagine hata penye ukiangalia, even when you are talking with a girl, you need to be careful. Lazima uweze kumstudy pia uone huyu mtu anaweza kuwa ako na intentions gani. Kwanza hata ile mambo yenye DJ Fred walikuwa wanapanga, wanaona ni kama OCS anaweza kuwa anafikiria kuna watu wanamfuatilia, kumbe hata walikuwa wanamweka na higher class. Walikuwa wanafikiria akili yake inaweza ikafikiria kama vile wao wanafikiria. Maanake they are intelligent. DJ Fred ni mtu ambaye akili imekomaa.
Officer Dennis, that is a lawyer. Akili imekomaa, anajaribu kufikiria vile anafikiria yeye, halafu anafikiria vile huenda OCS atafikiria. Lakini OCS is thinking differently. Imagine mmekaa na msichana ndio mmekutana the first time, hata hamjakaa even 2 hours already yeye unamuona tu ako wazi tu, anataka kukwambia njoo uende kwangu, nikienda huko kwako kufanya nini kwako? Ah, si ufike kwangu uoneone kwangu iko namna gani? Bure kabisa. OCS ni mjinga. Hata ingekuwa ni mimi, hey, to mimi si mjinga hivyo. Hata ningekuwa ni mimi ningefikiria hapa ni mahali pa kuthink twice twice. Hata akashindwa, when the deal is too good you think twice. You know, let me teach you something. Wacha nikuambie kitu kile chenye labda hujui ama unajua. Katika psychology ya mwanadamu, especially ladies, kwanza tuanzie on the side of ladies, their body inakuwa ni kitu ambacho ameficha kuliko kitu yoyote. Anaweza akakwambia nakupenda sijui nini, mnaweza mkaongea na yeye vile mtaongea in any way, lakini kuja kukutolea suruali hivi, it's hard. They take care. Yes, that is the reality by the way. Lakini hata ukiangalia, wacha tu kama fanya tu proof. Ukiona mwanamke kakubali mpaka anakuvulia suruali hivi, amekupenda. Na kuna kitu ambacho ana trust ndani yako, unless yeye ni malaya na anaangalia pesa yako. Lakini wanaume, utaniambia hata mkienda kwa nyumba mkiwa mko wawili, mwenye atatangulia kutoa nguo, mwanaume yeye alishairusha kwenda huko, tio, imeenda mbali, yeye ana haja na mwili wake, atakuonyesha tu haraka haraka chenye ako nacho na haja kiko ndani ya akili zake. Akili za mwanaume, anaweza akakaa na wewe akavua hiyo suruali akatupa huko akalala na wewe, lakini wewe hauyuko ndani yake. That is the psychology of a human being. Kati ya mwanamke na mwanamke tofauti sana. Mwanamke yeye anahifadhi, ukiona amekupea, amekutrust, amekupenda. So my people, mimi nilikuwa naangalia huyu OCS naona yeye, yani hata akili zake kidogo tu asiwezi zikamuonyesha dalili si mzuri. Anyway, siwezi nikaendelea ku hapo, manake I know the bill also is in work. The bill inafanya kazi because we are expecting good, because we need that good flowing of this case. Hapo sasa tunafumba macho na tunasema thank you Lord, wacha yote yaende vizuri. Huyu kwanza wacha amchukue kwake penye amemwambia kwa ile nyumba akina sina friend wako wamfuate nyuma. Hey, jamaa anajipeleka kichinjioni peke yake. OCS mimi naweza nikamfananisha kama kondoo. Unaona kondoo? Kondoo kama kondoo mwenzao ametangulia ni hivi, yeye ni kwenda tu ni hivi, kichwa kiko mbele hivi. Huyo ni OCS sasa. Anaenda tu, hataenda tu. Hata ukienda ulete mti uweke mbele hivi, kondoo ya kwanza iruke, ya pili ikikuja itaruka, halafu ondoe ule mti. Bado ya nne ambayo inakuja na ya tano na ya 10 kwenda nyuma sitaruka tu. Huyo sasa ndio OCS. Lakini it's good. Wacha huo ujinga umuingie, akae na huo ujinga ili aweze kupatikana. Mimi niliwaambia tangu mapema sana, OCS is not wise. Kama mlikuwa mnaangalia vile Kibet alikuwa anafikiria, the same way OCS ndiyo anavyofikiria. That is why hata Biblia inasema, show me your friend, I will tell you your character. Na wazungu wakasema birds of the same feathers flock together. So you didn't expect OCS awe mwerevu ili alikuwa anatembea na Kibet, na Kibet akili yake ni vile mliona tu. Ni kama imekorogwa tu hivi hivi na uchi. The same way OCS amekorogwa. That is the same way. But it's okay. Mimi hapa sasa ndio ninakaa nafurahia na kupiga makofi. Mungu yu mwema, Mungu yu mwema.
Mungu yu mwema, yu mwema kwetu. Maana I believe Mungu ndiye ameruhusu OCS aingie kwa mikono ya DCI Fred. And this time round you will not survive, my friend. You will not survive. Heri hata kama ulikuwa umeacha kaburi nyumbani, kama ulikuwa umeacha pesa ya kununua sanduku, and I don't know kama hiyo pesa iko, kama ulienda huko Lamu kukula na wanawake njia kama hiyo. Hey! OCS, rest in peace in advance. Rest in pain in advance.